Wangapi wanabarikiwa? Yaani leo ni siku yako ya kubarikiwa kwa jina la Yesu. Yeyote alikamati anga ataiachilia, maana unainuka tena. Wanabiashara wanainuka tena, wanafunzi wanainuka tena, ndoa zinabarikiwa tena. Hiyo vita inaisha leo katika jina la Yesu. Waliokamata nyota yako usifanye huduma, unaenda kuinuka. Ninatangaza, ninatangaza utainuka kwa jina la Yesu. Hospitali utaisahau, chemist ya kila siku utaisahau, maana Mungu anainua mtu siku ya leo katika jina la Yesu. Wangapi wanaamini ya kwamba wanainuka tena? Pigia Yesu makofi, shangwe na vigelegele. Oh, salimia watu watatu, waambie leo unainuka tena kwa jina la Yesu. Sijui ni nani nazungumza naye, lakini kuna mtu mmoja ambaye nimetumwa kwake. Tembelea wengine watatu, waambie leo ni siku yako. Ambia mtu leo ni siku yako ya kubarikiwa. Leo ni siku yako ya kufunguliwa. Leo nataka nisome mstari mmoja kwenye Biblia, mstari tu mmoja peke yake, Jeremiah 23 and verse number 29 inasema, je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande viwili. Neno la Bwana ni moto, tena neno la Bwana linavunja vunja. Leo nimekuja nikuambie neno la Bwana litavunja vunja kila uchawi. Neno la Bwana, narudia tena, litavunja kila uchawi. Neno la Bwana litavunja kila uchawi. Neno la Bwana litavunja kila uganga. Nasema neno la Bwana ni nyundo. Wangapi wanaamini ya kwamba neno la Bwana ni nyundo? Pigia Yesu makofi, shangwe na vigelegele.